Kwa jina naitwa Crispin Mtono, ni mwenyekiti wa CCM wa kata Isanga. Tukio mnamo saa 11 nilikuwa natoka kwenye mkutano nikakaa nje, na kwa nilivyokaa nje mtu mmoja alikuja hapa akasema, mbona moshi unatoka huko nje? Kuchungulia nikaona hakuwezi kuingilika. Baadaye zipigwa kelele, watu wakaja waliokuwa natoka kwenye mpira wakanisaidia kuzima. Baada ya muda, haukupita muda mrefu, fire wakawa wametokea, wakasaidiana kuzima, ikawa kidogo tumesalimika. Na mimi namshukuru Mungu sana kwa sababu saa 11 huwa nakuwa nasikiliza ibada ndani, na huwa namuita na mke wangu, njoo usikilize kipindi cha ibada. Jana mimi niligeuka kwenda jikoni ambako si kawaida yangu kwenda jikoni. Kwa hiyo ningekuwa nasikiliza ibada pengine ningeungua.
Okay. Labda ni
Madhara yaliyotokea, nilikuwa na humo ndani TV imeungua, cherehani imeungua, radio sabofa imeungua, radio za kawaida tatu zimeungua, kabati zimeungua, na bati kidogo kwa juu zimeungua, na milango imeungua, na sofa nani mbili zimeungua, seti mbili, sofa na meza. Kwa ufupi ni hivyo. Vitu vingine ni vidogo vidogo tu, na mimi naendelea kumshukuru Mungu kwamba ameniepusha na madhara hayo, na nawashukuru Wanaisanga na wale waliotoka kwenye mpira walivyojitoa. Wengine waliumia hata mikono yao wakauzima huo moto. Na simtuhumu mtu yoyote wala sisemi kuna mtu aliyesababisha. Mimi naweza nikasema ni shetani, lakini Mungu alinilinda. Kwa kifupi ni hivyo.
Mimi naitwa Dor Muhammad Isa, ni diwani mteule wa Chama cha Mapinduzi katika kata ya Isanga. Jana nilikuwa natoka kwenye mkutano wa Iyunga wa Mheshimiwa mbunge. Nilipofika nikakuta miskole mwenyekiti wa mtaa Ima Abel ambaye hayupo, yuko Songea. Baada ya kuona miskole yake nilipompigia akamwambia kule kwa mzee Mtono kuna moto. Basi pale pale nikamtaarifu katibu kata, tukatoka na katibu kata kuja hapa kumuona mzee, lakini tukakuta tayari na watu wa fire walikuwepo na moto kwa katika harakati za mwisho za kuzimika. Lakini kwanza nitoe shukrani sana kwa Mwenyezi Mungu kuweza kumlinda mzee wetu katika janga hili na familia yake, kwa sababu maafa wala majeruhi ya kutokea. Hivi vitu vingine ni vitu vya kawaida, vitu ambavyo vya kutafuta. Lakini pili, niwashukuru sana Wanaisanga waliojitokeza jana, vijana, wamama, wazee, kwa kweli walijitokeza kwa nguvu zote kuonyesha ushirikiano mkubwa na mapenzi makubwa kwa mzee wetu. Kazi waliifanya kubwa, hata fire ilivyokuja ule moto ulikuwa umeshapungua kiasi kikubwa. Kwa hiyo tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa hili, na tunasema Mwenyezi Mungu bado aendelee kutulindia wazee wetu, kwa sababu wazee ni hazina kwenye chama, wazee ni hazina kwenye serikali, lakini wazee wewe ni hazina kwenye familia. Baada ya kusema namshukuru sana Mwenyezi Mungu, nasema asante sana Mwenyezi Mungu kwa jambo ambalo limetokea, lakini kwa imani sisi tunaamini kwamba hili jambo kama alivyosema mwenyekiti, jambo la Mwenyezi Mungu sio la kumtuhumu mtu, kwa sababu jambo lote linaweza kutokea wakati wote kwa mapenzi na matakwa ya Mwenyezi Mungu. Asanteni sana.
kuhusiana na hili tukio.
Kwanza ni wape pole sana familia hii ambayo imetokewa na hili tatizo la kuunguliwa na sehemu ya nyumba. Lakini pamoja na hizi pole, ni wape pole pia Wanaisanga wote kwa hili tukio, kwa sababu wote walishtuka na ndio wakaja kumsaidia mzee wetu hapa kuzima moto uliokuwa umetokea. Kwa hivyo pamoja na pole hizo, ni washukuru sana Wanaisanga kwa ushirikiano mkubwa walioonesha, kwa sababu kama isingekuwa hivyo huenda nyumba nzima ingekuwa imeteketea. Lakini pamoja na hayo yote ni washukuru pia watu wa fire kwa kuja kwa haraka baada ya kupata hizi taarifa, na wao wamesaidia sana kuokoa sehemu nyingine za nyumba, kwa sababu ni sebule ndo ambayo imeungua yote na vitu vyote. Sasa ingeweza kuwa madhara makubwa zaidi ya hapo. Lakini pia na mimi niungane na mwenye nyumba, kiongozi wetu mwenyekiti, kwenye kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba hakuna roho yoyote iliyopotea au mtu pengine kuungua na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa hili. Ila sasa haya matukio ya moto kidogo yanaleta changamoto. Juzi tulikuwa Iyela, nyumba nzima imeteketea, na sasa hapa tena Isanga, na kwenyewe kama wasingekuwa wamewahi majirani na fire, manake na yenyewe ingeteketea.
Pengine ni wakati kwa upande wa fire kujaribu kuangalia ni shida iko wapi, kwa nini huu moto unatokea hayo maeneo, wafanye uchunguzi ili basi tuweze kuwashauri wananchi namna ya kufanya mambo huko majumbani kwao, ama kuna vitu pengine ambavyo vinatakiwa kuchunguzwa ili kila mwananchi awe sasa anaweza kujihami na moto, kwa sababu kusubiri majirani moto ukitokea usiku, manake madhara yatakuwa makubwa zaidi. Na huu tunashukuru ilitokea mchana, na huo wa Iyela pamoja na nyumba nzima kuungua, na wenyewe ulitokea asubuhi, watu wote hawapo. Kwa hiyo ili kupunguza hayo madhara, pengine wenzetu wa fire watusaidie kufanya uchunguzi wa kina wa haya matukio, moto umetokana na nini, ili wananchi waweze kujihami katika nyumba zao, kwa maana ya kujitayarisha na vifaa vile ambavyo wanaweza kusaidia kuzima moto, aidha kwa jirani au kwako mwenyewe ikitokea. Na sisi tumekuja leo hapa hii asubuhi kuwatazama ndugu zetu ambao wamepatwa na hii changamoto, kuwapa pole, lakini pia kuangalia madhara yaliyowapata. Na kimsingi tunamshukuru Mungu nyumba haijaungua yote, kwa hiyo ni sebule, na kama vitu alivyovitaja mzee wetu hapa mwenye nyumba, mimi ni waombe wa Samaria wema tena, wale wanaoweza kujitolea katika baadhi ya hivyo vitu, basi waweze kuwasaidia familia, kwa sababu linapotokea janga kama hili hakuna mtu anakuwa amejipanga na vitu huchukua muda mrefu kidogo kuvipata. Kwa hiyo watu tujitahidi kujitolea tunaposikia mambo kama haya.